Amani na salama zimfikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, nakuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Allah, mumwogope Allah wakati mna faraja. Mcheni Allah, mumwogope Allah wakati wa mitihani. Mcheni Allah, mumwogope Allah katika nyakati zenu tofauti, kwani kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu pekee itakufikisheni katika ufalme wake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya, tutawaokoa waliopata uchamungu na wale ambao hawakupata uchamungu watakaa motoni wakipiga goti. Waislamu watukufu, ningependa tu kukumbusheni ya kuwa mwezi wa Ramadhani una matokeo mengi. Katika matokeo ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, wafatu Khadijata binti Khuwailid, kufa kwa Khadija mtoto wa Khuwailid. Anapozungumzwa Khadija, Uislamu unakuwa umezungumzwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiye sanadi yake wakati akingali hai, ndiyo kama nguzo yake baada Allah wakati yuko hai Khadija. Kwa hiyo mwanamke ana nafasi kubwa ndani ya Uislamu, ana vingi alivyovitekeleza ndani ya Uislamu. Ikawa Khadija anapozungumzwa na Uislamu unakuwa umezungumzwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarehe 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani alimpoteza Khadija na akalia kilio kikubwa mpaka Mwenyezi Mungu akatuma malaika mwambie kuwa Khadija yuko peponi. Kwa ndugu zangu, tunapozungumza habari za Uislamu kutufikia, kamwe Khadija hatutomsahau, kwa sababu ndiyo mama alibeba mengi, alichukua mali zake akazitanguliza katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waumini watukufu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alionyesha ya kwamba Khadija ni katika wanawake wane ambao walifanya vizuri, ikawa ni Asia na Maryam kadhalika na Khadija na Fatima binti yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo Uislamu, tunapozungumza Uislamu, mwanamama anakuwa yuko ana nafasi yake, na si kwamba tu ni Khadija. Kuna wale ambao tunaweza kuwa hatuwafahamu, lakini walifanya vizuri, na mpaka leo tunapozungumzia habari ndani ya sheria ya Kiislamu hatuwezi tukawasahau. Mmoja Sukhaila, na yeye ni mwanamama ambaye hakukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema chukueni kwake. Huyu Sukhaila ametajwa katika Fathul Bari, kitabu Manaqibu Nubuwa. Ni mtu ambaye hakuwa na mali, hakuwa na cheo, lakini alifanya vizuri. Mtume akaturuhusu tuchukue kwake. Yaqulun, wanazungumza kuwa Waarabu walikuwa na serikali, na hiyo serikali ikamchagua mtu anaitwa Amir ibn Darbi al-Udwani. Huyu ndio akawa kama mufti, ndio akawa kama hakam, kama hakimu wao. Idha ikhtalafu fi masailihim, wakitofautiana katika mambo yao, maswali yao, tufanyeje, hasa katika kurithi. Hasa katika kurithi wakitofautiana mtoto mwanamume, mwanamke na yule ambaye anaweza kuwa ni khuntha almushkil. Hawa wakiwa amefariki wazazi wao, hawa watoto watarisishwa kwa upande upi? Ikawa amewekea kipengele, mwanamume anarisi, atamrisi baba yake, na mwanamke hatomrisi baba yake, akaishia hapo kama binadamu. Na muda ukawa umerepa katika hiyo njia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta irhasat, alama za ujio wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama Anaishi lakini bado hajapata utume. Mwaka wa 35 likajitokeza jambo kwa huyu Amir ibn Darb al-Udwani. Ili jambo akazaliwa mtoto ambaye si mwanamke na si mwanamume kwa huyo huyo wakati, yani kwa lugha ambayo itaeleweka zaidi, ni mtoto amebeba sehemu za siri mbili, mwanamke na ni mwanamume, sehemu za siri kwa upande wa kike na upande wa kiume. Kwa hiyo Amir ibn Darb al-Udwani yeye kama kiongozi, na kisha andika na kisha ielimisha serikali yake ya kwamba mwanamume atarisi na mwanamke hana nafasi ya kurisi, lakini amezaliwa mtoto tofauti na jinsi walivyokuwa wameandaa. Ikawa ni tatizo na gumzo mjini. Ikawa sasa makundi yote yanamzungumza mtoto aliyozaliwa, lakini atarisi, yuarithunahu wala annahu dhakar, watamrithisha kama ni mwanamume au wanamhukumu kama ni mwanamke. Amir ibn Darb al-Udwani akajiwa na watu hawa ambao wana huyo mtoto, akawaweka siku ya kwanza, siku ya pili, na siku zikawa zimesonga mbele. Lakini kwa kila siku alikuwa anawachinjia, kana yukaddim lahum dhabiha, alikuwa anawachinjia mbuzi mmoja mmoja kwa kila siku wageni wake. Na hii ni kanuni na tabia njema kwa Waarabu. Waarabu wana tabia, hata kama atakuwa na uovu wa kupita kiasi, lakini kamwe hawezi kukosa karamu, hawezi akakosa ukarimu yeye kama yeye Mwarabu, hata kama atakuwa ni muovu sawa na kunywa pombe au mengine. Kwa ndugu zangu, Amir wageni wake nazalu alayhi, wamemtembelea, wako katika nyumba yake, na kwa kila siku anawapa mbuzi mmoja mmoja. Lakini siku 40 zilikatiza. Mfanyakazi wake ambaye anaitwa Sukhaila, yeye kazi yake ilikuwa ni kwenda kuchunga mbuzi. Mfanyakazi akaja akamwambia, ya Amir, kad akala dhuyufu ghanamak, Amir, wageni wameteketeza mbuzi, walam yabqa illa al-yasir, na mbuzi hazikubaki isipokuwa chache mno. Amir akamwambia, sasa wewe una tatizo lipi? Idhhabi lirai alghanam, wewe nenda ukachunge mbuzi hizo ambazo zimebaki ndo kazi yako. Akamwambia, hapana, tatizo sio mimi kuchunga mbuzi tu, tatizo ni kwamba kibarua changu siku za usoni kitatoweka, kitakuwa kimekwisha, maana mbuzi ndizo zinanifanya mimi unione ya kuwa nafaa, zikiisha nafasi yangu itakuwa haipo tena. Amir akamwambia, sikiliza Sukhaila, mundhu an khuliqtu ma nazalat bi mithlu hadhihi nazila, mitoka nizaliwe sijapata mtihani kama huyo. Huyu mtihani ambao ninao sijaupata mimi. Akamwambia ni upi? Akamwambia haula ila arab, hao ndo Waarabu ambao unawaona wako nasi, wametujia. Waujida bainahum tiflun lahu alatani, na wana mtoto, amepatikana mtoto baina yao ana sehemu za siri mbili. Anwarithuhu ala annahu dhakar, sasa tutamrithisha kama ni mwanamume ili tumpe mirathi ya baba yake, au tumhukumu kuwa ni mwanamke asipati chochote. Waislamu, Amir alivyomaliza kumzungumza Sukhaila ambaye ndiyo mwanamke sasa, huyu Sukhaila, wa hiya juwairiyatu yaumaidh, wakati huyo Sukhaila alikuwa na umri wa kawaida, sio kwamba ana umri mrefu, hapana, ameinuka tu kidogo. Akamsikiliza Amir, akasema maneno, akamwambia ya Amir, aina ant, we Amir uko wapi? Kama mtoto kapatikana ana sehemu za siri mbili, sehemu ya mwanamke na ya mwanamume, we mtazame tu, atbi'i alhukma almabal, we mtazame wakati anakwenda haja ndogo. Akienda haja ndogo, nafasi ya mwanamume fa innahu dhakar, ni mwanamume. Akienda haja ndogo, nafasi ya mwanamke fa innahu Untha ni mwanamke. We msubiri tu. Amir ibn Darb al-Udwani akawa amemvizia mtoto wakati alikwenda haja ndogo. Hapa ndipo akamhukumu ya kuwa yeye ni mwanamume kwa sababu alikwenda haja ndogo nafasi ya mwanamume. Amir akasema neno, laqad farajtihi anni ya Sukhaila, umenitatulia matatizo ewe Sukhaila. Hivi sasa we si mfanyakazi tena, wewe utakuwa huru kuanzia hivi sasa na hutorudi tena katika hiyo kazi yako ya udhalili. Sukhaila hapakuchukua muda isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka 5 kwa hilo tokeo akaupata utume. Na hapa sheria ya mirathi ikaja. Ilipokuja sheria ya mirathi, Mwenyezi Mungu akatoa amri, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayaini, anakuamrisheni Allah, ya'murukum fi auladikum, anakuamrisheni Allah katika watoto wenu, wa kike apate kimoja na wa kiume apate mara mbili. Ikawa ni hukumu katika dini. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alipoulizwa kuhusu habari za khuntha almushkil, mtu ambaye atakayezaliwa ana sehemu za siri mbili, upande wa kike na wa kiume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, atbi'il hukma almabal, fatisheni hukumu wakati anakwenda haja ndogo. Ukitazama haya ambayo aliyoyafanya Sukhaila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyajalia yawe mukhallad, tudumu nayo ila yaumina hadha, na ikawa ni sheria. Na hiyo sheria wa kwanza kabisa aliyoisapoti au aliyoigundua ni Sukhaila ambaye ametajwa katika kitabu Fathul Bari. Kwa ndugu zangu Waislamu, makanatul mar'ati fil Islam, mwanamke ana nafasi kubwa katika Uislamu. Moja, kutoa mchango wa fikra. Ametoa fikra, ameleta rai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisapoti na ikawa ni sheria katika dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni Sukhaila. Na wako wanawake wengi sana waliotoa fikra na rai ndani ya dini ya Kiislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amejalia historia zao kudumu ndani ya kitabu chake Rabbul Izzati wal Jalal. Maryam, mwanamke mwingine huyu aliyotajwa, alifanya vizuri naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia historia yake kudumu milele mpaka siku atairisi ardhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwanamke ambaye alipata vingi, alisumbuliwa na maneno ya ulimwengu, wakamtuhumu kuwa ni mzinifu, lakini yote haya aliyaweka katika mgongo wake. Ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekhalid sirataha, amejalia sira yake au historia yake kudumu ila yaumi saa, mpaka siku ya Kiyama. Yaqulun, wanazungumza kuwa Maryam alizaliwa na mtu anaitwa Hanna, pia ni mwanamke. Hanna alipita katika kijiji, raati tayra yutimu tayran fahannat ila alwaladi fitratan, akamwona ndege jinsi anamlisha mwanaye, akatamani kuwa na mtoto. Hapo kulikuwa kumepita fatratul inqitaa, muda fulani hajapata ujauzito na yeye yumo ndani ya ndoa. Waislamu, Hanna akamwomba Allah ampe mtoto, la rabbi la tadharni farda, Mwenyezi Mungu usiniachi mimi mpweke, nataka mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamzawadia mtoto. Falamma tma'annat anna fi batniha hamlu, wakati alihisi na kuwa na utulivu ya kuwa ndani ya tumbo lake kuna mtoto, kuna ujauzito. Subhanallah, Hanna aliinua mikono akaomba dua, Rabbi inni ladhartu laka ma fi batni muharrara, Mwenyezi Mungu mimi nimeweka nadhiri hichi ambacho kinapatikana katika tumbo langu kitafanya kazi yako ndani ya nyumba yako Masjidul Aqsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mtoto aliyepatikana alikuwa ni Maryam. Hana akasema maneno, laisa dhakaru kal untha, wa kike ni tofauti na wa kiume, mtoto wa kike ni tofauti na mtoto wa kiume. Lakini alipotambua ya kwamba haya ya mtoto kuja duniani hayako kwake, ni vitu ambavyo ni musayyara, vinaletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna khiari kwa binadamu wala fikra.
Kuingiza katika hilo jambo, akafika anampanga jina wa inni samaituha Maryam, huyu mwanangu huyu namwita Maryam, maana yake ay khadimatu rabbi, mfanyakazi wako, kwa lugha ya Kiswahili, mfanyakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa ni jina la kwanza kabisa kupatikana ulimwenguni ambalo lina maana samia, maana ambayo iliyokuwa bora aliyoitaka huyu Hanna. Mwenyezi Mungu akakhalidi historia katika kitabu chake, ikawa nasi tunaigiza kwake Hanna kwa kuwa alilenga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasapoti haya aliyoyafanya. Maryam akaishi ulimwenguni na dua ya mwanamke ambaye aliiomba ikapatia, Mwenyezi Mungu akaja kuiweka na sisi tuombe dua kama hizo. Kisha na kipengele kingine akamwomba Mwenyezi Mungu, wa inni uidhuha, Mwenyezi Mungu na mkinga kwako huyu mwanangu huyu Maryam, na mkinga kwako na Ibilisi, awe mbali kabisa na Ibilisi, wa dhurriyataha, kadhalika na kizazi chake. Ikawa ndiyo mtu pekee duniani alijifungua, kisha Ibilisi hakuweza kugusi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila mtu akijifungua Ibilisi anamgusi mtoto, anampiga teke mtoto, anamsukuma mtoto wake kwa malengo ambayo anayo yeye kama yeye Ibilisi, isipokuwa watoto wawili, mimi na wewe na walimwengu wote walifanya, isipokuwa watoto wawili ambao walipata dua kutoka kwa mwanamama Hanna, Maryam ambaye mnamfahamu, na nani, na Isa ibn Maryam, na Isa mwanaye wa Maryam. Lakini hii dua iliomba nani? Iliomba mwanamama ambaye alimtaja na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu namkinga mwanangu huyu na kizazi chake kiwe mbali na nani? Na Ibilisi. Kwa ndugu zangu Waislamu, makanatul mar'ati fil Islam, nafasi ya mwanamama katika Uislamu ni nafasi kubwa. Mwanamama ni mama, mwanamama ni dada, mwanamama anaweza kuwa kiongozi katika Uislamu pasina kuzahimu wanamume katika nyanja zao, na akatoa rai kasikika, na akafanya tasarufati au akafanya vitendo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaviweka nafasi nzuri kabisa ndani ya dini ya Kiislamu. Ummu Musa, mama wa Musa, ni mwanamke huyu, lakini kapata wahi. Kwa nini? Alikuwa na sarira, alikuwa na ibada ambayo iko baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alijifungua Musa, alivyojifungua Musa, kisha akaona ya kuwa vitimbi vya Firauni ni vikubwa, Mwenyezi Mungu akampa wahi mwanamke huyo. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi, tulimpa wahi mama wa Musa amnyonyeshe Musa. Lakini kupata wahi sio jambo la kawaida, ni kitu ambacho kinakuweka nafasi nzuri katika Uislamu. Alipata wahi na tukawa tunasoma habari zake, na aya inasomwa tutla fil maharibi hina min ad-dahri, inasomwa milele na milele hii aya ya kuonesha nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi, tulimpa wahi mama wa Musa kumnyonyesha Musa. Fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani, ikiwa utachelea kuhusu Musa, mweke katika mto, mtupe katika mto, wala usihuzuniki wala usiwe na uoga. Inna raduhu ilaiki, sisi tutamrejesha kwako. Wajailuhu minal mursalin, na tutamfanya katika watu ambao watabeba risala ilahia, ujumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni wanawake walifanya vizuri katika dini ya Kiislamu. Hawa ni wanawake ambao historia zao zilidumu ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke ana nafasi nzuri, na leo ukitazama ulimwengu jinsi ulivyo, mwenyewe utakuja kutoa shahada moja kuwa wanawake wana nafasi nzuri zaidi kuliko wengine. Sijazungumza wanamume hawana nafasi nzuri, la aqulu ba'san talama fil halal abadan, siwezi nikazungumza hivyo, lakini wanawake wengi wamechukua nafasi nzuri kabisa ndani ya dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ningependa tu kuishia hapo. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie sote wazungumzaji na wale ambao mnatusikiliza tupate ridha zake siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu, ili jua ambalo Linatupiga siku ya leo, iwe ndiyo hoja kwetu, siku ambayo kutakuwa hakuna kimvuli isipokuwa kivuli chako Rabbul Izzati wal Jalal. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.